Jubilation was unbounded in Dar es Salaam.
Wakati Watanzania wakiadhimisha miaka 61 ya uhuru hii leo Disemba 9, baadhi ya vijana wamemkumbuka muasisi wa uhuru, rais wa kwanza wa Tanganyika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kuleta uhuru ambao unawanufaisha vijana kwa sasa.
From the final session of the Constitutional Conference came Mr. MacLeod, left, Mr. Julius Nyerere, and the Governor, Sir Richard Turnbull, after the announcement that Tanganyika would have full internal self-government next May and full independence next December the 28th. Chieftains and others met the colonial secretary at the Governor's Garden Party.
Wakizungumza na Mlimani TV, vijana hao wamesema taifa linapata wawekezaji wapya kwa sababu ya uhuru na amani iliyopo nchini.
Naiadhimisha hii siku kwa namna tofauti sana, lakini pia ni siku ambayo kiukweli tunamkumbuka kazi ambayo aliifanya mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere, hayati baba wa taifa, katika kuhakikisha kwamba anapambana na anaondoa ile hali ya utumwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na tumeona baada ya huo utumwa kuna matokeo mengi ambayo ni chanya tumeendelea kuyaona yakitokea na mengine ambayo tunaendelea kuyatarajia zaidi.
Kwa kweli kwanza tumpongeze Baba wa Taifa kwa kutupambania kwa ajili ya uhuru, kwa sababu ametusaidia sana. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi kuna nchi mbalimbali yani zimekuja kuwekeza katika nchi yetu kwa ajili ya amani na uhuru ulioko hapa, ambapo wamekuja kutusaidia kukuza na kuendeleza kipato chetu, pia na kutoa ajira kwa vijana mbalimbali waliomaliza vyuo, hata walioko mtaani ambao hawana ajira, pia wamesaidia yani kutuongezea ajira.
Siku kama leo ambao ndio tulipata uhuru chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunakumbuka kwa sababu ilikuwa ni siku ya muhimu sana kwa Watanzania, siku muhimu sana kuondokana na utumwa, na kwa kupitia uhuru ambao tumeupata siku kama leo, tumeona kwamba kumeongezeka sana, uchumi umeongezeka, tumeona wawekezaji wamekuja katika nchi yetu.
Mnamo mwaka 1961, kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Tanganyika ilipata uhuru wake kutoka kwa ukoloni wa Uingereza. Baada ya mwaka mmoja, Tanganyika ilitangazwa kuwa jamhuri na mwaka 1964 iliungana na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na kuunda taifa jipya la Tanzania. Ikiwa hii ni awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza gharama zilizokuwa zimepangwa kutumika katika sherehe za uhuru kwa mwaka huu, shilingi milioni 960 kutumika kujenga mabweni ya shule za wasichana. Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwa.